Ipo siku na siku yako ipo ambaye Bwana atafanya vitu. Yawezekana yaonekana ni kama umechelewa, lakini bado hujachelewa. Mungu yupo na wewe. Wanaweza kudharau, kusimanga na kukuona kwamba wewe ni popote, lakini Mungu akiwa na wewe, wewe ni mshindi zaidi ya washindi. Usitie shaka, usikate tamaa, usife moyo. Mungu yupo na safari yako ni ya baraka sana. Haya uyaonayo yote yatapita, lakini Mungu yupo pamoja na wewe. Nasema simama na kituo hiki ili tusalie hewani daima, na zaidi ya yote tupate pia hata nafasi ya kufika FM, tununue transmitter nzuri ya kupeperusha matangazo. Tunatamani wigo hili Bwana alipanue. Tuna imani na tuna maono na ndoto ya kwamba mambo haya yatawezekana. Asante. Ukisimama nasi na kutumia kichache ulichonacho, zaidi ya yote pia na kutuombea, ni jambo la maana sana. Tunashukuru kwa wema wake na fadhili zake. Na nyinyi wote ambao mnatutazama na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, wacha Mungu awabariki, Mungu awatende mema, na Bwana wainue zaidi na awape kibali. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Unaweza tumia M-Pesa, Airtel Money ama T-Kash na itakuwa ni jambo la kupendeza sana. Mungu akulinde, akubariki na akupe uwezo na nguvu zake tunapoenda kwa nukuu ya matumaini na Mathew Ndeva ndani mwa Radio Fortune Africa, kisima cha matumaini ndicho kipindi. Mbingu zimenikubali na mbingu zinathibitisha ya kwamba Mungu amenibariki. Hayo ndiyo mambo inafaa uyatamke kila uamkapo asubuhi, maana mbingu yako iwazi kwa ajili yako. Asante na karibu. Kuna watu lazima waondoke kwako kukufanya upokee baraka zako, maana umeketi nao kwa muda mrefu, lakini baraka huzijipokea. Umetembea na wao, umeongea na wao, mlikula wote, mkalala sehemu moja, eh? Lakini mikosi, laana ndizo zinakuandama tu na magonjwa. Leo hii nasema kuna watu lazima waondoke, lazima watoke, ili nafasi hiyo ibakie. Bwana akuletee mtu atakayebeba hatima yako na destiny yako kuifikisha mahali inafaa iwe. Kuna vitu lazima uvitoe tena kwa maisha yako, vitu lazima vitoke kabisa, ili nafasi ipatikane ya vitu vipya kuingia. Yaani umeviweka vitu vikuukuu, vitu ambavyo havina mbele na nyuma, vitu ambavyo vimeisha, vyuma, vitu ambavyo vinafaa vitupwe, scraps ndio umeweka. Naomba Bwana akusaidie vitupwe vitu vile, nafasi ipatikane ya vitu vipya kuingia. Ndivyo nasema kuna vitu lazima vitoke ndiposa upokee baraka zako. Kuna vitu ambavyo vimekinga mlango, baraka zinapokuja zinakwama kuingia, ni kama mbwa kali mlangoni. Naomba Mungu akusaidie katika nukuu ya matumaini ya kwamba Bwana avitoe vitu vile na vitu vile vitoke, lango libaki wazi, mbingu yako ifunguke, upokee baraka zako. Ili Bwana ajibu majibu yako, maombi yako, upokee majibu ya vitu vyako, upokee amani yako. Kuna vitu lazima kweli uvitoe katika maisha yako. Naomba Bwana ashushe nguvu zake juu yako na upokee kibali chako. Kuna vitu lazima kweli viondoke na kuna vitu ambavyo inafaa Bwana avifanye tena upya na kuvibadilisha ili viwewe na baraka tena ya kukusaidia. Mungu amekufanya kuwa mwanawe, amekufanya kuwa chombo. Hata uende wapi, Mungu amesema na amethibitisha utabarikiwa, utabarikiwa. Vinywa vya watu na laana vitakupata, maana wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mtu mshindi na utafika atakako Bwana ufike, atakuinua. Kilicho cha maana, wachunguze sana unatembea na kina nani. Je, unaotembea nao wanaweza kutia moyo katika safari na kukusaidia katika maombi ili ufikie maono, hatima na ndoto yako? Jambo la pili, lazima ujue vitu vinavyokuzingira, maeneo, madhabahu ulio ndani. Maana sehemu ulizo ndani kuna madhabahu yaliyojengwa hapo. Je, yanakuruhusu na kukuthibitisha ya kwamba inafaa ufikie baraka zako? Haya ni mambo ambayo nataka uyaguze na kuyatazama, ya kwamba area niliyo ndani, madhabahu niliyo ndani, sehemu nilizo ndani, je, zinapata nafasi ya kumtukuza Mungu? Je, naweza zitumia kwa sababu kumwinua Mungu? Haya ni mambo ambayo Mungu atakuinua zaidi utakapoyatumia katika safari. Maombi yangu ni haya: tembea na watu ambao watakuombea, kaa na watu ambao watakusaidia katika hatima ya kufaulu, sio watakao kuvunja moyo, na siku zote utabarikiwa. Na ndiyo nukuu ya matumaini asubuhi ya leo. Simama na kituo hiki ili tuone tunatamba hewani, na zaidi ya yote tunafika FM na kusalia hewani daima. 45 61 46 8 ndiyo nambari yetu ya till number. Mungu akubariki, akutende mema. Jina langu ni Mathew Ndeva. Siku yako hiyo baraka tena kuinuliwa. Shalom and shalom.